Yanga oye! Yanga oye! Sasa tuanzie juu huko huko, tuanzie juu. Jimmy amegusia swala la usajili na akawaambia friji langu nini? Friji langu nini? Tuanzie hapo hapo. Mko tayari? Mko tayari? Sasa mna habari ambayo sijawahi kuisema popote, naisema hapa Mbeya leo. Msimu huu mpaka sasa hivi tumesajili wachezaji wawili wa Kitanzania mpaka sasa hivi. Wangapi? Lakini habari njema zaidi, mchezaji mmoja katika hao wawili ni mzaliwa wa hapa Mbeya. Najua Azam TV wako hapa na tuliwaambia sisi habari zetu hazivuji. Sasa kazi kwao wachambuzi wakamtafute. Mmoja amezaliwa wapi? Atacheza Yanga msimu mjao. Jipigieni makofi wana Mbeya. Lakini saa 6 usiku leo, kabla siku haijapinduka, usajili wa kwanza tuliutambulisha saa 1 kamili asubuhi. Lengo letu lilikuwa moja tu, siku ya tarehe 1 makolo wote wavurugane. Yaani wakiamka asubuhi sio tu kusahau kunywa chai, hata mswaki wasipige. Na siku ya tarehe 1 makazini huko mabosi wengi waligundua wameajiri wafanyakazi wenye visukari sana. Watu walienda kazini wamenuna, chai hawakunywa, mchana hawakula na kazi hazikufanyika. Hiyo ni kazi nzuri ya Engineer Hersi Said. Walikuwa wana kauli yao moja ya kitoto sana, wanasema kila siku Yanga wanamsajili alafu anacheza kwetu. Mmeisikia mwaka huu? Mmesikia wakisema tena kwamba wanamsajili anacheza kwetu? Sisi tulikuwa tunasubiri huyu kijana afike wakati wa kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika akiwa na jezi ya timu kubwa hapa Tanzania. Na ametueleza mengi baada ya kumsajili ametueleza mengi sana aliyokuwa anayapitia, katueleza mengi sana. Lakini kubwa aliwaomba tu kistaarabu, tuachane kistaarabu, yani tuagane. Sasa kumpa thank you ikawa wakati mgumu kwao. Chama akavumilia siku ya kwanza, akavumilia siku ya pili, akavumilia siku ya tatu, siku ya nne akasema ya nini niteseke, sikuagana tu basi. Akaanza yeye akawapa thank you makolo, kwa heri. Sasa ile thank you walioifuga wao ni vyema wakatafutia chapati au vitumbua wakaifungia, haina kazi tena, kijana ameshawaaga. Na kama haitoshi, huu kijana akatueleza, wakati mnasema upande huu anacheza Pacome, upande huu anacheza Chama, roho yake ilikuwa inafurahi. Akawa anasubiri simu moja tu ya injinia aweze kusaini, na kuonyesha kwamba alikuwa anasubiri kwa hamu. Hakusaini tu hivi hivi, aitumia na dole nini? Niliwaambia watu, ukigombana na mkeo, mzee Kastea atakuwa ananielewa hapo, alafu mkaenda mahakamani, kiona mkeo anasaini ile hati ya kuachana kwa peni, ujue ni hasira, bado ka upendo kapo. Hizo ni hasira. Ukiweza kumshawishi anabaki. Lakini ukifika mahakamani au BAKWATA, mkeo akainua dole gumba akaliweka chini, hiyo ni kwa heri ya kuonana. Yaani umemchosha mpaka hapa. Angekuwa anaweza kutapika angekutapika. Ndio yule kijana alichokifanya. Yaani hataki tena kusikia habari za huko, anataka kuja kuungana na hii familia, familia ya Makombe, anakuja kuungana nao. Hasa niwaulize swali, Upande huu akicheza Pacome, upande huu akicheza Chama. Raha sio raha? Raha sio raha? Haya, upande huu amecheza Pacome, upande huu kacheza Chama, hapa 10 kacheza Azizi. Raha sio raha? Raha sio raha? Niwamalizie na juu, niwamalizie na juu. Mnasemaje? Mnasemaje? Huku Mbeya sana. Mnasemaje? Mnasemaje? Mkurugenzi, mkurugenzi, pigie simu injinia hapo. Anatakiwa asikie wanachama wanataka huku acheze Pacome, huku acheze Chama, namba 10 acheze Azizi, 9 nani? Pigie simu injinia, hakuna kuchelewa. Jipigeni makofi wana Mbeya. Sisi tunatengeneza malaika mtoa roho. Bwana injinia yupo hewani? Injinia yupo hewani? Haya, naomba nisikie makofi mengi sana kwa injinia. Piga kelele kwa injinia! Sasa naomba tutulie. Injinia, asalamu alaykum bwana.
Alaikum salam. Hali zenu?
Mjibuni bwana, hali zenu salama sio salama? Injinia, hapa nimezungukwa na maelfu ya mashabiki wa Young Africans hapa Mbeya, wamejaa kweli kweli.
Ndio.
Sasa ndio
Nimekuwa nikifuatilia sana safari yenu, kwa kweli nawapongeza sana watu wa Mbeya yote.
sasa tutulie, aendelee kidogo injinia, alafu tumpe jambo letu. Karibu injinia.
Ali,
Ndio injinia.
nikupongeze sana kwanza kwa kuitikia wito wa wanachama wetu wa Mbeya. Limekuja hilo ombi kupitia viongozi, wakasema wanahitaji wayaone makombe yao, wakasema wanahitaji kuwaona viongozi wao wanakuja. Jambo zuri kwa safari huko, mimi nawapongeza, lakini pekee niwapongeze watu wa Mbeya kwa kazi kubwa walioifanya na hamasa kubwa walioitoa kwenye timu yao. Kwa kweli ni watu wanahitaji kupigiwa mfano sana, tuwashangilie na tuwapigie makofi watu wa Mbeya. Nimefurahishwa sana na nimekuwa nikifuatilia safari yenu nzima kuanzia mapokezi yenu mpaka safari ya leo. Kwa kweli nimekuwa nikiziangalia zile video ambazo zinaonyesha magari yalivyoandamana kwenda kufanikisha hafla hiyo. Sidhani kama kuna klabu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati unaweza kuisogelea klabu ya Young Africans. Watu wa Mbeya mnastahili sana kupewa maua yenu, na sisi kama viongozi tunafanya kila jitihada kuhakikisha timu yetu inakuwa bora. Tumejipanga kwa ajili ya msimu ujao, na niwahakikishie moto utawaka, sio wa kawaida. Juzi nilikuwa na kikao na coach Gamondi katika kujadili timu yetu ya msimu ujao. Akaniambia, engineer na president wangu, shida ninayoiona Yanga sio shida ya wachezaji, lakini shida ninayoiona Yanga ni nani ataanza na nani atakaa nje. Lakini pia shida iliyokuwepo, hata wale ambao watakuwa nje ya wachezaji 20 watakaoshiriki kwenye mchezo wana uwezo mkubwa kiasi kwamba headache yangu kubwa itakuwa ni jinsi gani kuipanga timu yangu. Kwa hiyo kwa kweli tumempa mwalimu challenge kubwa, na challenge yeye ameiona baada ya kukipitia kikosi chake na tukazungumza kwenye simu. Niwahakikishie ya kwamba maandalizi ni mazuri kwa ajili ya msimu ujao. Timu itaanza kuripoti siku ya Jumatatu na tutaanza pre-season hapa Tanzania na baadaye tutatangaza program zetu za kuendelea. Ali,
Sasa injinia, kabla hujaondoka hewani, naomba wasikilize wana Mbeya wenyewe wakizungumza. Subiri wewe. Sisi Sisi tunapanga timu yetu, alafu kuna sehemu moja wana Mbeya wana ombi lao kwako. Naomba wasikilize kwa makini.
Sawa, nawasikiliza.
Haya, tunaanza. Kulia anacheza nani? Kulia anacheza nani? Kushoto anacheza nani? Kati anacheza nani? Tisa anacheza nani? Tisa anacheza nani? Rais wa mpira nafikiri umewasikia wana Mbeya.
Wanasema tisa anacheza nani?
Hebu mjibu, tisa anacheza nani?
Huyu ni mchezaji wetu.
Subirini, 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 subirini. Rais, umewasikia wana Mbeya?
Nimesikia, lakini nataka kujua huyu ni wetu wanamtaka.
Umewasikia wana Mbeya?
Nimesikia na nakuuliza wewe hili swali.
Ndio.
Huyu anayemtaja ni mchezaji wetu?
Sasa wewe ndio rais wa Yanga na wana Yanga wanamtaka. Si ndio bwana? Tunamtaka tumtaki? Tunamtaka tumtaki? Na rais wetu hajawahi kushindwa jambo. Ameshawahi kushindwa? Sasa naomba kwa sauti kubwa tumwambie tunamtaka huyo mtu. Semeni. Namtaka nani? Namtaka nani? Rais, mimi naomba upumzike, ujumbe umeshafika kutoka kwa wanayanga wa Mbeya.
Ali,
Naam, naam. Subiri, subiri rais anaongea.
watoto wa mjini wanasema umenipigisha shoti.
Ndio.
Umenipigisha shoti.
Tutulie, rais anamalizia hapa. Ndio, karibu rais.
Wanasema umenipigisha shoti. Sawa? Sasa niwahakikishie kitu kimoja ati.
Ndio, ndio.
Mimi nawapenda sana watu wa Mbeya. Sawa? Nawapenda sana watu wa Mbeya. Sawa? Basi zawadi yangu na mimi wataiona leo saa 6 usiku. Asanteni sana.
Amekimbia. Piga makofi kwa injinia. Rais kasema zawadi yake kwa wanambeya tunaipata saa ngapi? Hakuna kulala leo. Saa 6 usiku wanambeya na wanayanga duniani kote tunakwenda kupokea zawadi ya rais yetu. Unajua kiutani utani hivi Yanga ukiitazama kiutani utani hivi, timu ya Yanga ukiwa unaisikia inasemwa kiutani utani hivi, unaweza usipeleke timu uwanjani. Tuwe tu wa kweli. Sisi wana Yanga wenyewe tunaiogopa timu yetu. Sijui wenzetu wako kwenye hali gani. Na ndio maana mnaona kila inapoitwa leo wanakusanya watu. Ile ni hofu. Yaani hiyo ni hofu. Kila inaitwa leo wanakusanya watu. Sisi Yanga wenyewe timu yetu ikitajiwa tunaiogopa. Uongo kweli? Uongo kweli? Wewe unaambiwa hapa anacheza Pacome, hapa anacheza Chama, hapa anacheza Azizi, mbele anacheza wewe, timu utaleta? Pigeni makofi injinia. Imetokea bahati mbaya tu katika malengo tuliyokuwa nayo inatulazimu tucheze na ligi kuu. Target yetu kubwa msimu huu tuchukue ubingwa wa Afrika. Lakini kwa sababu ya taratibu inabidi tucheze na ligi kuu, tuwe mabingwa na hapa. Sasa dozi ambayo tunawaandalia Mamelodi, dozi ambayo tunawaandalia Al Ahly huko ndio wataipitia na makolo hapa. Huruma sio huruma. Kuna wakati mimi msemaji wenu nawasikitikia hawa watu, kwa sababu sisi tutolewe huko Afrika mwaka jana ilibidi tudhulumiwe ndio tutolewe. Sasa mwaka huu tumeongeza gia. Kama gia ile ya mwaka jana ambayo tulidhulumiwa Champions League, Hapa nyumbani tulitembeza 5-5 mara 10 na mtu wetu mmoja akala goli 7. Je, hii gia mpya tuliweka, hamuoni goli 10 nyie? Hazifiki 10? Hazifiki 10? Tujipigie makofi wana Yanga. Nilikuwa nawaambia ikifika tarehe 15 mwezi huu tutakuwa tumeshafunga utambulisho wa wachezaji wote. Ikifika tarehe 15 tukishafunga usajili wa wachezaji wote, hii ni ahadi yangu nawaambia na mtakuja kuniamini. Kila mwana Yanga ikifika tarehe 15 jina lake mbele ataongeza neno Bonge. Kila mwana Yanga mbele ya jina lake ataongeza neno. Wewe unaitwa nani? Utaitwa Hemedi Bonge. Wewe nani? Nani? Mwambane, Mwambane Bonge. Kwa sababu tuna raha nyingi tunakwenda kuzitengeneza hapa. Tunakwenda kutengeneza raha ambazo hata ukiwa nyumbani umekaa ukiiwaza timu yako hamu ya kula inaisha. Yaani ukiiwaza tu Yanga hamu ya kula inakatika. Sasa hapo nimesema nianzie kwenye usajili na tumeshamalizana, si ndio? Mmeshajua kijana wa Mbeya mmoja ambaye tutacheza naye msimu ujao. Lakini huyo subirini. Nimewapa kazi wachambuzi, kazi yao kutufuatilia. Acha wakafuatilie kwenye mafaili yao kijana wa Mbeya ambaye atacheza Yanga msimu ujao. Hiyo tumewapa kazi. Lakini mmeambiwa saa 6 usiku leo rais anakwenda kutupa zawadi wana Mbeya. Hapo kwenye usajili tumefanyaje? Tumeperform. Eneo la pili ambalo Kindoki alizungumza ni eneo la wiki ya wananchi. Kwa namna ambavyo tumefanya leo Mbeya, msafara wa gari zaidi ya 40 ambazo zimetoka Mbeya mjini zikawa zinapita vijiji tofauti tofauti zinakusanya wanayanga wengine ambao wameshajiandaa. Bila shaka wiki ya wananchi ya mwaka huu si kwamba tunajaza Benjamin Mkapa peke yake, tutajaza Mkapa na Uhuru, viwanja vyote viwili. Na mimi nipo kwenye kazi kubwa ya kumshawishi rais, na nimemwambia niko very serious kwenye hili jambo. Kwa Yanga tuliokuwa nayo msimu huu ni kuwakosea wanayanga kama tutacheza mechi moja tu. Nataka tucheze mechi mbili ndani ya siku hii. Yaani saa 12 tunamleta mmoja, tunapanga timu A inamshona. Kimaliza saa 3 inakuja timu yetu nyingine, tunaipa na timu nyingine tunaishona. Tukienda kulala tumeridhika. Uongo kweli? Timu tuliyokuwa nayo tukicheza mechi moja tu wiki ya wananchi tutakuwa tumejikosea sana, hamu itakuwa bado. Ataingia mtu acheze dakika 5 atoke, tuwe na hamu naye bado. Tupate mechi mbili ndani ya siku moja Yanga tuzicheze. Inawezekana? Inawezekani? Teams tunayo. Sasa wana Mbeya, nataka mniahidi hapa na mratibu yuko hapa. Hizi gari ambazo zimekuja hapa nataka mkaweke rekodi nyingine, mtoe gari nyingi zaidi kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Wiki ya wananchi inafanyika tarehe 4 mwezi wa 8. Tarehe 4 mwezi wa 8 ndio kilele cha wiki ya wananchi. Rais amezungumza hapa, timu yetu inaripoti kambini Jumatatu, tunaanza mazoezi. Na mazoezi tunaanzia pale pale Avic Town. Baada ya pale timu yetu imealikwa nchi nyingi sana kwenda kucheza. Nchi nyingi sana. Kwa uongozi unaendelea kuchambua, na siku ya Jumatatu tutatoa taarifa ni nchi ngapi tunakwenda kucheza mechi za kirafiki. Hiyo taarifa toka Jumatatu mapema sana. Na tunaposema nchi muelewe, kuna ambao ziko Afrika na kuna nyingine ziko nje ya bara la Afrika. Kuna ambazo tumezikatalia kwenda kwa sababu ya umbali, na zenyewe kwa sababu nataka testi ya Yanga zimekubali kufunga safari kuja kutufata kutoka kwao Ulaya kuja kuifata Yanga kwenye mechi za kirafiki.
Sasa haya mambo hayatokei bahati mbaya. Hawa wazungu wanaona quality ya Yanga ilipo, wanaona wachezaji wetu ubora wao, wanaamini hawa wanaweza kutupima na sisi tukapata kipimo kizuri. Huwezi kufunga safari Ulaya ukaja kucheza mechi ya kirafiki na timu ina washambuliaji wana goli moja msimu mzima. Ni dhambi. Ni dhambi na ni makosa. Kwa hiyo wametuambia kama ratiba itabana, tutaangalia sisi na wao tutakutana wapi. Ila jambo la uhakika la kuwaambia wanayanga, katika mechi zetu za kirafiki kuna mzungu mmoja atajichanganya na tutashughulika naye. Kuna mzungu mmoja taarifa zetu amezionea tu mtandaoni, ataziona tukikutana naye kwenye pitch hivi karibuni. Sasa wakati tunaendelea hapa, naona kuna kolo mmoja amejoin hapa. Na alivyokuwa na kimbelembele, wanayanga wametulia, yeye kaja mbele kuwaziba. Kaja na simu yake iko juu kabisa.
Mleteni huku huyo, mlete mbele huyo. Mlete aone makombe. Amemisi kunyanyua makwapa.
Hivi wewe unaitwa nani bwana?
Naitwa Hussein White.
Unaitwa Hussein White.
Hussein White. Ndio.
Sasa kuuliza kuhusu umri wako, lakini leo nataka nikugee bahati kubwa maishani mwako.
Naam, naam. Nashukuru.
Toka umezaliwa, wewe unashabikia timu gani?
Ndio. Na mimi nashabikia timu ya Simba.
Unashabikia timu gani?
Timu ya Simba.
Toka umezaliwa na umri wako huu, umeshakubeba kombe la ligi wewe?
Ndio. Kubeba?
Wewe kama wewe ushakulibeba?
Hapana, hapana. Sijawahi. Sijawahi.
Eh?
Sijawahi kubeba.
Tumbebeshe. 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 Kindoki yuko wapi?
Nipo hapa.
Mletee kombe la ligi. Sasa tulie, tulie, tulie. Shati ya hili kombe ukilibeba, unatakiwa pia ulibusu. Si ndio bwana? Mbebeshe huyo. Yanga oye! Hapa ngoja ngoja ngoja. Huyu hajazoea, mwelekeze jinsi ya kulibeba, hajazoea mama, mwelekeze vizuri. Mwelekeze vizuri bwana. Usibebe kombe kama unataka kurusha mkuki. Kombe na taratibu zake. Mwelekeze taratibu. Unaona? Unaweka chini mkono. Mkono mwingine unashika hapa. Alafu kabla ya kuinua unainama kidogo, unakusanya nguvu, unainamaje? Ah, sawa. Mpe.
Wapo.
Haya.
Kolo kalichanganya.
Haya. Haya, 1 2 3.
Kwa mara
Basi basi. Basi kidogo choko mbele yetu bwana. Umefurahi eh?
awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kweli nimejifunza kitu. Kuna mambo ya kujifunza kama haya, nimejifunza kitu. Kwa kweli nimewapenda, mmenishawishi kwa kweli, mmenishawishi.
Eh bana, ujue huyu mtu anatetemeka bado. Mwangalieni. Mpeni kiti akae, kombe zito hili. Unataka na hili? Au kome wewe. Eh? Ukiwa tu lift baba anabonyeza tena. Eh bwana, mpeni kiti akae huyo. Sisi hawa ni watani wetu bwana. Sio wagomvi wetu, ni watani. Tunaishi nao pamoja, wengine tumewaoa. Kwa hiyo tukikutana nao sio uadui, ni urafiki. Ni utani, tunataniana, maisha mengine yanaendelea. Na ndio maana tulipoona timu yao inazidi kuwa mbovu na wana mchezaji mzuri kama watani wao, tukaenda kumchukua mchezaji mzuri aje kwenye timu nzuri, ubovu ubaki nao wenyewe. Sasa ndugu zangu wana Yanga, hichi ambacho kimefanyika leo, achilia mbali makombe, achilia mbali habari za usajili, ambacho kimefanyika leo, wanambeya kuandaa hii sherehe na kuita watu wa usajili wa kadi zetu za wanachama wakiwemo Kilinet, Lakini benki ya CRDB iko hapa, benki ya NBC iko hapa. Hichi ambacho mmekifanya leo ndiyo nguvu ya Yanga ilipo. Tofauti yetu sisi Yanga na timu nyingine zote Afrika Mashariki, nimekosea, yes, asante kwa kunisaisha. Tofauti yetu sisi Yanga na vikundi vingine vya mpira vyote Afrika Mashariki na Kati viko kwenye mfumo wetu wa usajili wa wanachama. Hapo ndo tofauti ilipo. Nguvu kubwa ya maendeleo ya timu yetu tumeishika sisi wanayanga wenyewe. Leo hii sio kwamba watu wanafurahia kuona wanayanga tumekutana alafu tumesajili wanachama zaidi ya 600. Sio jambo linalofurahisha watu hilo, kwa sababu wanaona Yanga wanapiga hatua kwa kasi kuelekea kwenye mafanikio. Sisi mwaka jana wakati tunacheza ligi ya mabingwa barani Afrika tulipata bahati ya kutembelea kambi ya Al Ahly, ofisi zao zilivyo. Al Ahly ndio bingwa wa kihistoria. Bana, subiri kidogo ndugu yangu, sherehe zitaendelea, tuelezane mambo ya msingi kwanza. Al Ahly ndio bingwa wa kihistoria barani Afrika. Tulipofika pale tulikwenda kwa lengo la kujifunza huyu amefanikiwaje mpaka anachukua haya makombe kila siku. Tukagundua mambo makubwa matatu kwa Al Ahly ambayo wako nayo. La kwanza na la msingi kabisa, huu mfumo wa wanachama ambao sisi tunaingia nao msimu wa tatu, Al Ahly ana miaka zaidi ya 10 yuko nao mfumo kama huu ambao tuko nao sisi. Maana yake tukagundua tulichelewa sana, lakini bahati nzuri tulichelewa, tulivyoamka tumeamka kwenye njia sahihi. Bahati mbaya unaweza ukachelewa alafu ukaamka ukaingia chaka. Sisi tumeamka na tumekwenda sehemu sahihi. Tulianza kuamka wapi? Pale ambako wajumbe wetu wa mkutano mkuu walikwenda kupiga kura na kuweka uongozi huu wa Engineer Hersi madarakani. Pale tulianza kuamka. Tulichagua watu sahihi kwa maslahi mapana ya maendeleo ya klabu yetu. Na ndani ya kipindi cha miaka miwili tu, mafanikio ya klabu yetu hayafanani na timu nyingine yoyote hapa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Tumetengeneza mfumo mzuri wa usajili wa wanachama ambao leo hii unatusaidia kutupa fedha sisi wanayanga wenyewe kuipa nguvu timu yetu inayoitwa Yanga. Huu mfumo wakati unaanza, klabu ilikusanya bilioni 1 na milioni 400 wakati tunaanza mwaka wa kwanza. Mwaka wa pili ambao ni msimu ulioisha, mlimsikia Rais wa Yanga mkutano mkuu akizungumza kwa masikitiko makubwa. Tulikuwa tumeshuka mno namba zetu za usajili wa wanachama. Mwaka jana mkurugenzi wa wanachama tulikuwa na shilingi ngapi mwaka jana kwenye usajili? Milioni 600. Mnaweza mkaona kutoka bilioni 1 na milioni 400 mpaka milioni 600. Huku ni kushuka sana. Sasa pale hatutengenezi tu kufeli kwa huu mfumo, tunatengeneza pia anguko la klabu yetu sisi wenyewe bila kuelewa. Unapokuwa unashangilia timu yako, unajivunia, unatamba, unawatania wengine, jua na wewe mwana Yanga una jukumu la kufanya kuhakikisha timu yako kuwa tishio. Mwaka jana sisi wana Yanga tumeikosea sana timu yetu, kuonyesha kwamba mwaka huu mmedhamiria. Leo tunazungumza ndani ya siku mbili kuna wanachama 600 hapa Mbeya tayari wameshasajiliwa. Jipigieni makofi.
Makofi mengi sana kwa Mbeya. Safi.
Hiyo ni ishara kwamba hatutaki kuanguka tena. Sisi nilikuwa na hapa watu mfano. Msimu wa kwanza tulicheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Bonus, kiwango cha fedha ambacho klabu ilitumia kuwapa wachezaji kama motisha tuweze kushinda mechi ilikuwa ni bilioni 1 na milioni 200. Yaani kutoka mechi ya kwanza mpaka hatua ya fainali. Maana yake kwenye bilioni 1 na milioni 400 ya wanachama tulitoa sisi wanayanga bonus ya timu yetu kucheza mpaka fainali. Kwa kufeli msimu uliopita, si ajabu timu yetu imeishia wapi? Robo fainali. Kama tungejitoa kweli kweli, maana yake tungeweza kuvuka robo fainali tukafika tena hatua ya wapi? Sasa tukubaliane wanayanga hapa, ili hizi raha ziendelee na tufikie malengo makubwa ya kucheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika mwaka huu, tunatakiwa tuvuke kiasi cha bilioni 1 na milioni 400 tulichokifanya kwa mwaka wa kwanza. Ni aidini hapa kama inawezekana. Inawezekana eh? Hiyo ndiyo nguvu ya klabu yetu itakapoanzia. Mimi nimeona mfano, na wakati mzee Castella anatuma barua ile kwamba na wanachama zaidi ya 500, tulikuwa tuna sita sita hivi kuamini kama ni kweli. Lakini wana Mbeya leo hii mmetupa kitu cha kuiambia mikoa mingine. Mkitaka makombe yaje mkoani kwenu, wanachama tunataka kuanzia 600 kuendelea. Asituambie mtu haiwezekani kwa sababu Mbeya imefanyaje? Imewezekana. Asituambie mtu haiwezekani kwa sababu Mbeya imefanyaje? Mbeya tumeweza kufika 600. Nyie mikoa mingine mnashindwa vipi kufika hapo na kupita? Kwa hiyo Mbeya leo pia mmeusaidia uongozi kutengeneza kauli ya kuambia mikoa mingine. Haya makombe hayawezi yakaenda kama mkoa una mratibu anakusanya wanachama tu 100, haiwezekani. Tunataka 600 kuendelea mbele. Kwa hiyo tukitoka hapa, yes, tumpigeni makofi kwanza mratibu wetu mzee Castella. Ili sasa Mbeya tuendelee na kasi hii, tukitoka hapa kila mmoja akawe balozi wa mwenzake. Mimi naamini wana Yanga Mbeya tuko wengi hapa, tumekuja asilimia chache mno. Ambao wamebakia kwenye shughuli wanazozifanya wako majumbani. Tukitoka hapa tukawe mabalozi wa kuwaeleza umuhimu wa wao kujisajili na kuwa kadi zao za wanachama. Sasa hivi kadi ziko hapo hapo, yaani ukijisajili unapata kadi yako hapo hapo, haina kona kona. Kwa hiyo tukajitahidi kuwahamasisha na wenzetu wajisajili, waje kwenye mfumo wa kisasa, tuitengeneze Yanga bora, Yanga tishio inayokwenda kuiteka barani Afrika. Nendeni mkalifanye hili jambo kuzungumza na wenzetu huko mitaani. Jambo langu la mwisho ambalo nataka nizungumze na nyie, la mwisho kabisa. Mzee Castella wakati anazungumza hapa nilimsikiliza kwa makini kweli kweli. Katika kauli ambayo alizungumza alisema hawa ndio wanayanga tunaokwenda nao mbele, ambao wanagoma goma wanafanya fanyaje sio wenzetu. Mimi naomba niwaambie kitu kimoja. Mnajua jina la utani la timu yetu inaitwaje? Ni timu ya nani? Ni timu ya nani? Hii ni timu ya nani? Ni timu ya nani? Sauti hazitoshi. Yanga ni timu ya nani? Yanga ni timu ya nani? Mimi nikuombe mzee Castella, najua umetumia juhudi kubwa, maarifa mengi, nguvu zako zote, lakini nakuomba usichoke. Hata kwenye vitabu vya dini, dini zote mbili hazikusimama kwa urahisi. Mitume pia walifanya kazi kubwa kuwaunganisha watu wawe kwenye njia moja. Sisi tunakuomba, kama umeweza kuwaleta wanambeya wote hawa, unaweza kuwarudisha nyumbani hawa ambao wamebakia huko nje. Tunakuomba nenda kaifanye kazi kushirikiana na viongozi wenzako, kawaambie wimbo wa Yanga ni umoja. Wimbo wa Yanga ni umoja. Rudia tena kuwafata, kawaombe. Itafika wakati takwambia mzee Castella pumzika sasa, lakini huo wakati bado haujafika. Tuendelee kuweka jitihada za kuwa wamoja. Hii Mbeya ni ngome ya Yanga. Hii Mbeya ni ngome ya nani? Asitokee mtu akataka kuivunja ngome yetu kwa maslahi yake binafsi.
Turudi tukamwambie tena kwamba Yanga inasisitiza kwenye umoja, tusonge mbele kwa pamoja, tuipambanie timu yetu. Ikifika hatua ukaona umeshindwa na umechoka, turudie tena, sisi tutajua cha kufanya kama viongozi wako. Na naomba wananchi wenzangu ambao mko hapa, twendeni tukahubiri umoja ndani ya Mbeya yetu tunapoizungumza Young Africans Sports Club. Mtu ukiona anakuletea stori za kupindapinda kwa maslahi yake binafsi, mwambie sisi tumekubaliana Yanga kwanza, mengine inayotakiwa kufanikiwa ni Yanga, sio mtu. Akifanikiwa mzee Castella, amefanikiwa Yanga. Leo hii tuko hapa wanachama 600 wamejisajili. Hela zimekwenda wapi? Hazijaenda kwa mzee Castella. Hela zimekwenda wapi? Ndio maana tunasema Yanga kwanza, mambo mengine. Kwa hiyo naomba wakati mzee wetu anapambania hilo, na sisi tukahubiri umoja kwa Yanga yetu, hasa hapa mkoani Mbeya. Tukaunganishe mkoa wetu uwe kijani na njano, na tuimbe lugha moja ya Young Africans Sports Club. Asanteni sana.